Kutoka Ilenza Buchosa hapa.
Nani?
Pasco Shigela
Pasco, karibu sana kutoka
kutoka Ilenza Buchosa.
Buchosa. Karibu sana Pasco. Vipi, unaonaje bwana? Siasa maji yameloana?
Bana, siasa mimi naona kwa upande wangu, kwa sababu tulikuwa tunasubiri chama chenye upinzani zaidi hapa nchini kitoe majibu. Sasa huyo mwenyekiti mpya hapo mimi namuona kidogo atakuwa na ushindani kwa sababu ni mzoefu kwenye masuala ya siasa, pia sheria iko pale na anaonekana kuwa na matamanio makubwa ya kufanya vitu vikubwa zaidi kwa wananchi endapo atashika dola. Yani Lissu bana sio mtu ambaye kidogo labda anategemea ushauri kutoka kwa watu binafsi, kwa watu wa pembeni pembeni kwamba bana fanya hiki. Hapana, ni mtu mwenye misimamo yake na ni mtu ambaye kidogo ana matamanio ya kufanya mabadiliko, kayaona mengi mapungufu ya nchi hii.
Kwa hiyo unaona kabisa hapa bwana timu imebadilisha kocha.
Yaani hapa ndo tunaelekea kwenye maana halisi ya demokrasia. Kikubwa tu ni mambo yasije yakaanza sasa ya demokrasia kufutwa. Si unajua tena chama ambacho ni tawala kidogo inalala na kuacha kwenda kwenye mlengo halisi wa demokrasia kwenye nchi hii.
Da.
Kwa hiyo tukiendelea na demokrasia vizuri, na huyu jamaa ataonyesha upinzani mkubwa sana kutokana na mitazamo na hulka alionayo na mambo anayotamani kuyafikia na kuyafanya katika nchi hii. Kwa hiyo jamaa halisi unamuona kidogo analeta upinzani zaidi na tutegemee upinzani zaidi. Na leo vyama vingine vikiwa na upinzani zaidi, kwa sababu mwitikio wao na raia wao waliopo kama wanachama ni wachache, lakini Chadema naona ni watu wengi na watakwenda kuleta upinzani zaidi, na huenda tukaona mabadiliko katika nafasi fulani za bunge.
Ndugu yako sasa kutoka hapo Buchosa mkoani Mwanza, wape salamu zao.
Bana, pamoja sana.
Asante sana. Huo ni mtazamo wa ndugu mwananchi kuhusiana na mwenendo wa siasa ndani ya mwaka huu, yeye anavyoona itakavyokuwa. 0653 231 350.